Hakuna muda ni sisi watu wa kwetu. Mimi nafurahia sana kama tumepata mgeni wakati huu, na huu mgeni kama mimi nimemwona safari ya kwanza kwa meeting yake huko chini kwa michango, na ilinipendeza mazungumzo yake, ikawa ningemuomba aje pia tutembelee. Mr. Msau alikuwa kule chini, nafikiri mnajua kuna kesi kwa mazunguko kule chini, na alikuwa ameanza kupigania, lakini ikawa kuna utofauti ya watu kwamba wengine wanavutia upande mwingine, hata sio kuvutia, ni kuchanganya watu. Ndio mimi niliposimama nikasema, kwa nini atupatie Mr. Gitau nafasi? Maanake amejitokeza kutusaidia, maana mambo mengi hata kusimamisha isibomolewe ni yeye alisimamisha. Juzi alituletea barua nyingine pale ya kwamba hakuna jambo litafanyika pale mpaka mwezi wa 8, na yeye yuenda Nairobi peke yake, anashughulikia peke yake na wakubwa wa huko. Sasa mimi nikamwambia watu kule chini kwamba haina haja tutapakae huku na huku, tumfuate huyu, maanake hata kama huyo mheshimiwa wetu alikuwa na njia ya kusaidia, angetusaidia kitambo sana. Na mimi nikawapa mfano huku juu kwamba sisi MP wetu alitaka kuja huku juu tukamtoa, na njia nyingi ikawa iko wazi alipokuwa ametoka, maanake alikuwa pia anataka kuzingira. Tulipomtoa ikawa tunaona mwangaza mpaka saa hizi, ambapo sisi mtandao, sisi hapa tuwafanyaga mchango, tunalipa lawyer sisi wenyewe na tunaendelea vizuri. Nafikiri karibuni kuna mahali ambapo tutakuwa tumejua kwamba tuna nafuu, ambapo wewe kwako labda kama utapiga jeki tu ama utatuhaidi jeki ya kulipa lawyer, lakini tunaendelea vizuri sisi. Na nilimsikiza sana alipokuwa anasema kuhusu mambo ya mashamba. Ikiwa mtu anaweza kuwa anachukua ndege anaenda Nairobi, anarudi hapa, anafika kwa waheshimiwa wakubwa kule juu, huyu hata Mr. Kindiki anaonana naye macho kwa macho. Kwa nini hawezi kusaidia watu? Sasa nikamwambia ikiwa kweli tuko na huyu atusaidie, tuache atusaidie, si hata mara kwa huyu mara kwa huyu. Mimi bado siwezi kuanza kuzungumza, maana yake kwa kweli Omar Mwinyi kama angekuwa anataka kusaidia watu hata hapa ni kitambo sana, maana yake ni mtu hapa kitambo, na hakuna mtu anaweza kutoka kule pande nyingine kama hao tunasikia kwamba anatoka huko Nandi anakuja kuchukua nafasi, hawezi kuingia hapo mtaani bila kuona MP. Sasa yeye ashaonana nao, ashamuzana nao, sasa sisi anatupa kamati tu. Sasa tunakukaribisha sana na tuwe uko huru, japokuwa leo Jumapili, wazee wengi wameenda kanisani, wameenda mambo mengi, lakini